Mtazamaji wa Uhondo TV, leo ni Disemba 27 mwaka 2024. Karibu ni kupitishe katika vichwa vya habari vya magazeti ya leo. Moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, utata mauaji ya mtoto wa Chief Goodlove akutwa ameuawa kinyama na majeraha kichwani na shingoni. Mama yake alimkabidhi kwa bodaboda ili aende kwenye matembezi. Godlove adai muuaji hatoishi kwa amani. Utata wa muuaji wa Tanda, polisi amshikilia mama na bodaboda. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Mwananchi. Janga la ajali Disemba 20 wafa Rombo na Tanga. Handeni na Rombo, madereva wa magari yote mawili wamefariki dunia kwenye ajali iliyotokea wilaya ya Handeni mkoa wa Tanga, huku iliyotokea wilaya ya Rombo Kilimanjaro ikiua. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Mwananchi. Profesa Janabi ataja mambo ya kuzingatia kwa afya yako. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Mwananchi. Kesi za vigogo zilizobamba mwaka 2024. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 20 wa gazeti hili la Mwananchi. Syria washerekea Krismasi baada ya utawala wa Assad. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Mwananchi. Kuna nini msitu wa Galanosi? Wakazi Tanga wafichua. Habari hii utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 19 wa gazeti hili la Mwananchi. Tukihamia moja kwa moja katika gazeti la Uhuru Vijijini, kanisa la mpongeza Rais Samia kwa uchapakazi. Habari hii utaipata kwa undani zaidi katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Ajali ya ua 11 ya jeruhi 13. Watu 11 wamefariki dunia huku wengine 13 wakijeruhiwa katika ajali ya barabarani iliyohusisha gari aina ya Toyota Coaster na Fuso wilayani Handeni mkoani Tanga. Ajali hiyo imetokea. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mtoto auawa kwa kupigwa na kitu kizito. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mbeto ACT Wazalendo isiingilie kazi za vyombo vya dola. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Mashirika 16 kimataifa yajifunza kilimo Morogoro. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 10 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Dr. Mkuya aeleza mkakati wa serikali kusogeza huduma. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 5 wa gazeti hili la Uhuru Vijijini. Pia tukielekea katika gazeti la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi, miradi ya kimkakati inalenga kuinua hali za wananchi, Dr. Dimwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Zuberi aitaka ZIPA kufanya tathmini uwekezaji sekta ya utalii. Habari hii pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Libya yawarejesha kwao wahamiaji wa Niger. Habari hii utaipata pia katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili la Zanzibar Leo, ukweli na uwazi. Moja kwa moja tukihamia katika gazeti la Habari Leo, sababu 4 za tajwa kuimarika shilingi. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Malasusa abana watoro kanisani. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Maboresho ya kodi binafsi ni njia ya haki ukuaji. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 12 wa gazeti hili la Habari Leo. Ajali ya ua 11 ya jeruhi 13, dereva akikwepa shimo. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili la Habari Leo. Moja kwa moja pia tukielekea katika gazeti la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi, jinamizi la ajali lazidi kutikisa, watu 11 wafariki ajali ya Costa Handeni, Noah yagongana na basi ya ua watu 9.
Habari hii utaipata katika ukurasa wa 3 kiundani zaidi katika gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Wananchi Hanang' wampa Rais Samia maua yake kwa kuwarejeshea tabasamu. Habari hii kiundani zaidi pia utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Wakili Masanja wa kesi ya Gekul aaga dunia. Habari hii pia utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Mnyukano Chadema, siri zaanza kuwekwa hadharani. Mnyukano wa nani awe mwenyekiti wa taifa wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema baina ya Freeman Mbowe na Tundu Lissu umeendelea kuzua mambo mapya kila uchao, ikiwemo kuweka hadharani mali za chama hicho. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Bodaboda Dodoma ashikiliwa kwa kuua mtoto aliyekabidhiwa. Habari hii kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Raia Mzalendo, ukweli na uwazi. Na gazeti hili la Raia Mzalendo ndilo linatutamatishia vichwa vya habari vya magazeti ya leo Disemba 27. Mimi ni Nuru Mangi, endelea kuwa karibu na Uhondo TV ili kupata habari zaidi.